So, mambo vipi mazee wa Director T-ROMMyx, mko poa, mko vizuri bana? Ni mwenenu tena, nimerudi kwa mara nyingine tena kuwapa exclusive news na kuwapa mi content ya kushatwa na kutosha. E bwana, mwezi uliopita tulitangaza ujio wa Canon EOS R1 na leo Canon wameachia hiyo kamera ikiwa ipo na yani ikiwa ipo na vitu ambavyo ni so amazing, ikiwa ipo na vitu vikali ambavyo ndio vitu ninavyohitaji. Lakini mwanangu, nataka niwaambie ukweli, hii kamera inauzwa pesa nyingi sana, lakini hii kamera ni the best of the best camera, na kama mtu unataka kuwa mpiga picha bora, hii kamera ndio yenyewe inakufaa. So hii haina tofauti na watumiaji wale wawe kutumia 1DX. Mnakumbuka zile kamera za 1DX, sijui kuna zile Canon EOS R3, yes, nadhani mnazikumbuka. So hii kamera iko more advanced kwa masuala ya picha. So watu wangu wa kupiga picha, hapa ndo kwenenu sasa. Japo watu wangu wa video pia nawaambia hii ni kitu vipi. E bana, video iliyopita nilikuwa naongea nusu nusu, kwa maana ilikuwa ni rumors tu, hazikuthibitishwa hizo habari kwamba kamera hiyo itatoka na uwezo gani, itatoka na features gani. Lakini leo hii Canon mchana wa saa 6 walizitangaza hizo kamera na wakaja na kitu ambacho tulichokuwa tunakizania ndicho, kumbe sicho. Zile rumors nyingine zilikuwa za ukweli, zingine za uongo, lakini leo hii finally wameachia kila kitu kiko wazi, na naenda kukwambia hapa hii kamera hii ina uwezo wa kufanya kitu gani na kitu gani. Cha kwanza tukianza na megapixel. Hii kamera ina sensa yake na megapixel 24 na ni full frame na stack IBS CMOS sensor. Namba mbili, hiyo ni highlight ambayo ni ndogo kidogo ambayo utatakiwa uisikilize kidogo. Namba mbili, hii kamera ina Digi accelerator ambayo ni Digi X processor. Hiyo ni processor ambayo iko ndani ya kamera, ni Digi, ni wenyewe nakwambia ni DIGIC au tuseme DGC accelerator. Ina maana inafanya ni kama kompyuta ya hii kamera ambayo iko ndani. Alafu hii kamera pia ina dual pixel autofocus with action, wenyewe wanakuambia priority. Kwa maana kuna kitu ambacho amekuongezea. Kwa mfano kwenye hii kamera naenda kukiongezea pia. Hii kamera wame improve eyes control AF. Kwa mfano umechukua kamera unataka kupiga picha, nadhani inaweza kama umechungulia kwenye ile viewfinder, unapiga picha unaangalia mtu, ukigeuza jicho kumwangalia mtu, maybe unapiga huko kwenye harusi, unarekodi harusi, unataka kumpiga picha babu harusi, umekaa na ndugu zake kwenye zile picha za unayemwangalia ndo focus inayemfuata, yani jicho lako wenyewe wanasema eye, wenyewe ndio maana wenyewe wanaita eyes control AF, yani eyes control autofocus. Kwa watu wa picha hii kamera iko more advanced sana. Na kwenye upande wa kurekodi video, hii kamera inarekodi video kwenye 60, kwenye 6K 60 frame raw, pia inarekodi 4K 120 kwenye 10 bit internal video. Kwa hiyo ina maana inarekodi raw ndani ya kamera, hauhitaji kutumia external recorder kama zilivyokuwa kamera nyingine, kwa mfano Lumix au Sony. Sony wana zile raw zao ambao lazima utumie labda Ninja Atomic, kwa maana zile external monitor recorder au uchomeke hard drive ndio unaweza kupata hivyo. Pia hii kamera ina uwezo wa kucapture, kupiga picha ambayo ni up to 40, kwenye 40 FPS, pia continue to shooting mode. Pia hii kamera kwenye viewfinder yake ina 9.4 million dots. Sijui mmenielewa mazee. Hizo ni vitu ambavyo vipo. Alafu kichi kamera pia ina Wi-Fi 6E. Hii kitu nimeipenda sana. Mi niwe to be honest, nimeipenda sana. Hii kitu sijaizungumzia kwenye Canon R5, lakini hii kitu ipo kwenye Canon R5, ipo pia kwenye Canon EOS R1, kwa maana hii R1 ambayo naiongelea hapa. Hii kitu ni kwamba Canon wana vile kwa mfano sio Canon, kuna vile viprinter ambavyo vinatumia power bank. Unatia karatasi zako, unachomeka power bank, printer ina print picha. Sasa unaona hii kamera ilivyo, hizi Canon mbili zilizotoka, Canon EOS R1 na Canon R5 Mark II. Unabeba hiyo printer blaza, unaenda nayo location, unaiweka pale kwenye meza, Unapiga zako picha, umemaliza, hizo picha zote unazituma zinaingia kwenye simu. Zikishaingia kwenye simu, kwa sababu simu ile kwa sababu ile kamera ina wifi na ina Bluetooth. Kwa hiyo una download application ya Canon, hizo picha zote zinahamia kwenye simu. Maybe kama ushaandaa LUT kama ninazoziuza mimi, au ushaandaa preset yako mwenyewe ambazo umetengeneza kwenye Lightroom. Kwa mfano kwenye simu hizi kunakuwa kuna Lightroom. Kwa hiyo unazi input kwenye Lightroom, unaitia LUT. Ukishatia LUT, ina maana rangi inakuwa imejitengeneza automatic. Unazi export. Ukishazi export, unazi print direct hapo hapo ulipo ukiwa location. Kutia rangi, kwa mfano picha 100 unaweza kutia rangi ndani ya dakika 1. Kwa sababu rangi ipo, ni kumaki tu picha zote na kutia rangi, kwa maana sirati tayari ambao umeshachukua kwangu. Kwa hiyo ukishaitia tu pap, shughuli imeisha, unazi export. Kitu cha kuexport ndio hicho, itachukua labda sekunde kadhaa uta export. Na kama una simu kubwa kama ile iPhone 15, hiyo kazi ni kwako ni dakika 0, kwa sababu simu lenyewe liko faster. Baada ya hapo unaziprint. Sasa ndio uko na printer ile ambayo inatumiwa pa benki, ni movable printer, wenyewe wanakuambia digital printer. Una print picha hapo hapo, unamwachia bibi harusi, unamwachia bibi harusi au bwana harusi au wanakamati kazi yao hapo hapo location. Kwa hiyo kama ni mpiga picha hauhitaji kuondoka, sijui nitaenda kutumia picha zako kesho, labda umtumie, na hata hizo soft copy unamtumia WhatsApp hapo hapo. Na sasa nakumbuka mimi nilikuwa na Canon D550, ilikuwa nafanya hicho kitu. Unaweza ukapiga picha ukaitoa hapo kwenye simu, ikaingia kwenye simu, ukaedit, ukamtumia mtu picha hapo hapo WhatsApp. Si umeelewa? Lakini hiyo wameadvance zaidi kwamba una print hapo hapo, unaondoka, umemwachia bibi harusi, kama umeenda location, una album, una kila kitu. Unapiga picha, unatoa picha, unaenda. Kwa mfano watu mnataka kupiga picha site zile, mnaenda labda beach, unapiga picha labda kwa mfano hata mnaonaga YouTube kuna zile video mtu anapiga picha afu hapo hapo anamgia mtu picha. Kuta mtu ameingia street anampiga mtu picha pap, alafu anachukua ile picha anaenda anampa mwenyewe hapo hapo. Sasa anapoenda kumpa mwenyewe picha hapo hapo, ndio ile unatoa kutumia hivyo viprinter. So hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana, kizuri sana, mimi nimependa. Na kwenye image stabilizer wameongeza sasa hivi, wametoa zile image stabilization ambayo ni IS zamani, sasa hivi wameweka sensor shift. Sensor shift image stabilization ile kama ni sensor inakuwa like kama gimbal. Nadhani unaelewa, ni kamera ukifunga juu ya gimbal, hata ukichezesha chezesha gimbal kamera imebaki hivi. Kwa hiyo maana hata ukikimbia kimbia sensor imebaki imetulia tu ikifanya kazi zake. Bana, kuna ISO yake bana inaanzia kuanzia 100 mpaka 102,000. Alafu electronic shutter ndio hiyo niliwaambia hapa ni 14 FPS kwa megapixel 24. Ambao mechanic ni 12 kwa megapixel 24 hivyo hivyo. Na ina record 12 bit, nadhani mnafahamu 12 bit, na unaweza kupata raw. Na pia chingine ambacho ni kizuri zaidi, ina rekodi 6K kwenye 60 frame, ina rekodi DCI 422 10 bit, ambayo hii ndo Netflix mara nyingi wamerecommend. Kama unataka kupeleka kazi zenu kupitia Netflix, hii ndo format ambao wao wanaohitaji zaidi, kwamba ushutie kwenye format hii. Pia unaweza kutoa option ya RAW. Kama unataka kutumia RAW unaweza kutoa nje, kwa maana kuconnect Ninja Atomos na kupata kurekodi kwa kupitia njia ya external recorder na ukapata picha nzuri zaidi. Na pia niliwaambia kwenye EOS R5 Mark II yenyewe ina SD card, lakini kwenye hii EOS R1 haina SD card, yenyewe ina kadi mbili tu ambayo ni CF Express ambazo ni dual card ambazo zinataka at least wanasema faster recommend, wenyewe wanataka kadi yenye speed zaidi ndo inatakiwa hapa, kwa sababu ina rekodi high resolution, resolution kubwa sana. Kwa hiyo inahitajika kadi yenye speed zaidi sana, zaidi sana. Na hii kamera haicrop, na chingine ambacho hakuna flash, haina flash hii kamera, but ni kamera ambayo inaweza kupiga picha na kushoot video. Na pia shutter speed yake ni 1 kwa 64,000 ambao kwa sekunde 30. Bana, hii kamera iko vizuri sana kwa watu ambao mnapenda kupiga picha. Yaani mimi sijui niwaambie kitu gani ambacho mtanielewa, lakini kwa watu wa picha wanangu, sasa hii kamera ni hatari. Na kwenye kutoa format, hii kamera ya picha inatoa format mbili. Inatoa format ya kwanza ambayo ni HEIF na JPEG na RAW. Kwa maana HEIF mara nyingi tumeonaga kwa watu wanatumiaga iPhone, ile iPhone RAW ndo inatoaga picha hivi. Na chingine ambacho nimekipenda hii kamera kwa upande wa video, nimependa log 2. Log 2 bana inaipa uwezo wa kwenda dynamic range ni 60 stop. So hii itakuwa ndo mirrorless ya kwanza kupewa dynamic range kubwa. Kwa maana hii hapa na Canon R5 Mark II, zote hizi kamera ndo mirrorless. Hakuna mirrorless ndogo zozote ambayo ina uwezo wa kurekodi 60 stop dynamic range, hakuna. Zaidi kwenye makamera makubwa ni kwa Sony Burano kama C400 nilokuwa nimerelease last month ambayo imepita, ni pia kwenye Red Komodo. Kwa hiyo hii kamera unaweza kukimbizana na Red Komodo mzee wangu. Canon ni hatari sana, nyuma nchale mbele nchale. Haya, pia wameongeza Rec 709 which zamani ilikuwa hamna hicho kitu. Wameongeza Rec 7 2020, wameongeza Rec 2020. Kitu ambacho sijapenda kwenye hichi kamera, haina IP. IP bana ni yale masuala kutaka kurekodi kwenda live na nini, hakuna. Lakini kizuri zaidi kwenye hii kamera kuna wameweka option ya kutoa chaneli 4, kwa maana kwenye chaneli 4 za sauti. Ina maana unapokuwa unafanya editing sauti yake unaweza kupata more setting, kwa maana kwa mfano umerekodi kwenye heavy noise unaweza kufanya editation ya sauti nzuri, kwa sababu sauti inaweza kurekodi mpaka channel 4. Na hichi ni kitu ambacho walikiintroduce kwenye C400. So shout out kwa Canon kwa kufanya kazi nzuri sana hiyo. Na ikiwa internal ndani na rekodi channel yake ya sauti inatoa ni kwenye upande wa raw, wenyewe wanakuambia audio recording raw ni 4 channel kwa 24 bit LPCM, na maana for editing ambao ni audio ambao ni 2 channel kwa 60 bit AC ambao ni audio ACC. Kwa mtu nilichokiongea hizi namba unaweza usinielewe, lakini kwa mtu producer anaweza akanielewa. Na maana sauti ya hii kitu unaweza kupata sauti nzuri zaidi sana. Bana, tuko vizuri sana. Bana, Canon amefanya kazi nzuri sana. Hii tunabidi tuwapongeze Canon. Shout out kwa Canon. Na hii kamera ina GPRS, kwa ni ngumu huku kama unaweza kuitumia vizuri, ni ngumu mtu kukuibia. Chingine ambacho nimekizungumzia hapa ambacho mimi kimenichanganya zaidi ni hilo swala la kusema yani hilo swala la kusema kwamba da, sasa hivi nimependa sana. Yaani unapiga picha hapo hapo unampa mtu picha yake hapo hapo. Da, hii mwanangu ni hatari sana. Mimi nimeipenda na nimevutia sana. Na niseme ni vipi yani, kwa mfano nadhani nimeona Canon amerelease C400. Sasa kama mtu unataka kumiliki C400, kamera ya video, kamera ya picha ni hii R1. Sijui mnanielewa? Kwa C1, C, umenisoma sijui. Kwa huku kuna C400, huku kuna C400, huku kuna Canon R1. Sijui umenielewa? Kwa hizi kamera zinakuwa ziko combination. Kwa labda unaingia location kupiga picha, huku unatumia R1, huku unatumia R1 labda kamera A, au unatumia R1, unatumia C400 kamera A, upande wa pili unatumia Canon EOS R1 kama kamera namba B. Kwa C400 kamera A, R1 kamera B. Ina maana unaweza kutumia kamera mbili kwa wakati mmoja. Kwa nini? Kwa sababu zina mechi kutokana na Canon Log 2, kwa sababu dynamic range itakuwa ni the same. Sio, unanielewa? Na pia itakuwa kuna option ya kusinki sauti, kwa hiyo itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo itakuwa hakuna haja ya kuanza kuwaza tena kumatch picha kwamba uende kubalance picha zikae sawa. Hapana. Hizi vitu vinakuwa vinaendana na kila kitu kinakuwa kinakaa sawa sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zanguni, finally Canon ameamua kurelease hiyo kamera na kutoa mzizi wa fitina, na mpaka sasa hivi Canon ndo kamera bora zaidi ni Canon, na ukizingatia anatoa hizi lens zake za RF, hakuna anayemweza. Tusibishane, wewe kama una Sony yako unabishana, yani nikupe fact ambayo nikupe fact, umeona? Au wewe kama unabishana mimi, njoo weke chini hapo nijibu kwa hoja. Ukija na red kamera yako, labda una red Komodo, mimi nikija na hii Canon EOS R1 au Canon EOS R5 Mark II na kutoboa vizuri sana na usinifikie. Wewe ukija na Blackmagic yako, mimi nikija na hii Canon EOS R1 hauwezi kunifikia hata kidogo ndugu yangu. Yaani toa Blackmagic, toa kamera zote, haiwezi kunifikia hata kidogo. Kwa hiyo kama una Blackmagic uza, nunua hii kamera ndugu yangu. Utakuja kunishukuru baadaye. Utakuja kunishukuru baadaye. So ndugu zanguni, nadhani msisahau kuacha kusubscribe kwa sababu nina vitu vizuri vinakuja kwa ajili yenu, vinakuja kwa sababu yenu. Cha pili, nawapenda sana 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 sana. Mnanisupport na mnanipa shout out zangu, mimi nakubali. Kama mtu ana comment, kuna kitu anataka kukijua, weka comment yako hapa chini. Na pia next week naenda kushuti tangazo, kwa hiyo nitaachia video namna gani ya kushuti tangazo. Alafu chingine ambacho ni kizuri zaidi, kizuri zaidi ambacho nitakuwa ukijue, nimetengeneza lati mpya.
Na kama wewe uko nje ya nchi unataka collaborate kufanya kazi na mimi, nipigie simu tupange, mimi niko tayari nakuja huko nje ya nchi tufanya kazi. Uwe nchi yoyote wewe nitafute, mimi tutafanya kazi. Na kama kuna mtu anataka kujifunza masuala ya production, niambie, nitakufundisha. Natoa huduma kumfundisha mtu anaweza kuelewa, anaweza kuwa videographer ndani ya siku 3. Inawezekanaje hiyo? Mimi najua namna kufanya, inawezekana. Sijui unanielewa? Na pia nina transition na pia nina darasa la mtandaoni, kwa maana watu wanataka kujifunza mtandaoni, njooni WhatsApp. Hapo chini kuna namba yangu ya WhatsApp, njoo. Na pia kama unavutiwa na hichi ninachokifanya, usisite kunipa asante. Hapo chini kuna namba yangu ya WhatsApp, kuna namba yangu ya Vodacom. Njoo toa chochote kitu ambacho wewe unacho unachofurahia. Sio lazima unipe milioni, unaweza kunitumia hata shilingi 50 kwenye simu. Si umesupport? Ina maana umesupport. Wewe njoo uweke support yako hapa chini kupitia namba yangu ya WhatsApp kama maana ya tip. Njoo tip hapo chini, kila kitu kitakuwa vizuri, mtazidi kunipa moyo na kupambana siku hadi siku. Sijaonekana ndani ya mwezi mzima nilikuwa natengeneza tamthilia. Next time tamthilia ikikamilika, mtaona behind the scene na mtaona vitu vizuri. Nawapenda sana, nawafurahia sana. Nikutane na nyie next week kwa habari nzuri zaidi.